Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado ni nyingi mno kwa Mange Kimambi hapa, baada ya Mange Kimambi kuwa amemshauri Majizo kwamba kwanza akitaka EFM irudi katika mainstream, kwanza amtoe Sebo, yule ambaye ana manage ile redio, amtoe Sebo aweke management mpya, lakini pia aangalie vipaji vipya, Majizo aibue vipaji vipya ili hawa wakongwe wenye majina wasimsumbue kichwa, lakini pia alipe watu mshahara kwa wakati, alipe mshahara kwa wakati, lakini pia wagawane profit za matangazo na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amezungumza mambo mengi, nadhani nimeshakuletea kitu gani ambacho Majizo anatakiwa akifanye, arudi kwa drawing board, achore apange mikakati upya, aifanye kama EFM inazaliwa upya. Komenti za watu ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila inahuzunisha sana kuona kuna vijana wengi mtaani wamesoma tena wana madigrii huko, wako very professional, ila hawana lakini hawajapata nafasi, hadi tunalalamika kuwa serikali haisaidii vijana, ajira hakuna. Lakini tunakazania huu upuuzi kama huu. Inasikitisha sana. Tunapaswa kutambua kuwa sekta binafsi pia inatakiwa kutoa mchango mkubwa wa kuajiri vijana wengi tena wapya ambao wako mitaani na wamsoma ila hawana ajira. Yakaja akasema kwamba sekta binafsi ni mtu kawekeza mtaji wake na mikopo kibao, ni vigumu kumbana mtu hapo, labda tubanane na wazazi wetu tuwape mitaji wafanye, tufanye nasi vya kwetu. Anasema hawa matajiri ni watu kama wazazi wetu tu. Yakaja akasema sijasema kumbana mwajiri, la hasha, ni wazo kwamba badala ya kurudia rudia watu wale wale, bado upo uwezekano wa kuangalia nje ya box kutafuta vipaji vipya vya kutangaza ambao nao wanasubiri ajira na wamesoma, wapo mtaani lakini wanajitafutia bado kwa kufanya shughuli nyingine. Maana kama binadamu huwezi tegemea ajira kuwa ndo maisha kwa sasa. Lazima upambane pia kufanya vitu vingine. Akaja akasema huyu kaka nimemwonea huruma hadi anasema kwamba sijui napataje namba yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba umemshindwa Lulu asivyo utamuweza Majizo, leo umepigwa knockout. Akaja akasema kwamba kashamuweza, kwani huyu si mume wa Lulu, lazima akiona ataumia maumivu kupokezana. Na hapa Mange Kimambi kaongea ukweli mtupu. Yakaja akasema paragraph ya mwisho kuibua vipaji vipya ni safi mno, kuna talent kubwa sana mtaani. Yakaja akasema kwamba ameshindwa vita na Lulu, amehamia kwa mume tena, kaongea kistaarabu kweli. Umbea mwingine hauhitaji hasira. Damange tuache na dada yetu Lolo. Yakaja akasema we loyalty nini wakati we mwenyewe unauza umbea siri za watu nzito kwa hela, kwamba unauza umbea siri za watu nzito kwa hela, alafu leo hii yeye kwa nini asifate hela? Kama ndo hivyo na wewe kuwa loyalty, tupe umbea bure. Hebu kwenda huko, mwache Kitenge bwana, Kitenge na kitenge chake. Akaja akasema kwamba kweli kabisa EFM ilikuwa ile mziki unaongea, yani sasa hivi tunasikiliza kama mazoea. Ma DJ wote tunaowapenda hatuwasikii, walikuwa wa moto, nyimbo walikuwa wanazipangilia, yani stress zinaisha. Nowadays ni mauzauza. Yani kama msikilizaji na nyanyasika kisaikolojia, ndio maana tatizo la afya la akili limezidi Tanzania. EFM mnachangia, tunataka redio yetu. Yakaja akasema kwamba wewe mwenyewe na mwingine akaja akasema kwamba sasa Nasibu naye bwana, yani Majizo kabipu kwa Masanja na Mwasha, yeye kapiga na kwa Kitenge na Hando. Yakaja akasema kwamba kuna pointi iko sawa, hawana msimamo sawa, lakini ni biashara, ni lazima waangalie maslahi. Ila kuna watu wanasema eti wanakimbia kwa sababu ya nini zile mambo mbofu mbofu. Akaja akasema kumbe na wewe ni mbea. Mwingine pia akaja akasema kwamba hasa huyu Kitenge anaziba riziki za watu, kutwa kuhamahama tu. Kwanza wanampa kichwa kumvuta vuta, wangemwacha kwanza ahahe. Anajikuta sana kutangaza kwenyewe hajui. Mbona mwanzo Paul James Mbona mwenzake Paul James katulia? Yakaja akasema pesa ndo kila kitu bidada, hata ningelikuwa ni mimi dau likipanda na hama. Kama pesa sio kitu, achia umbea wako bure, usituchanganye. Mwingine pia akaja akasema kwamba fikiria pesa inafanya mwanaume akimbie kimbie hivyo. Sasa mwanaume ambaye huna hela, mke wako si anabebwa na Diamond Platnumz dakika zilo. Anasema mwanaume tafuteni pesa jamani. Yakaja akasema kwamba Mange bwana, jana tu wana ukimwi, leo unawashauri siku hizi Mange Kimambi. Yakaja akasema maji kupwa huyo, kwa sababu kwamba nachokupendea unachamba mtu na kumpa ukweli wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba anatumia sandwich approach with mixed feeling. Yakaja akasema kwamba nakuunga mkono kwenye kuibua vipaji vipya, kwa sababu kwamba dada wa taifa upo sahihi kabisa. Kwa sababu kwamba sasa Maulidi jamani, kazidi yuko ka wa Manzese anasema kwamba kahama kila baa. Hebu ona hebu basi aone aibu kidogo. Angekuwa mwanasiasa angehama vyema, kwamba angehama vyama ka akina, kwamba angekuwa mwanasiasa angehama vyama ka akina Halima Mdee. Huyu akaja mwingine akaja akasema kwamba wa nini jamani hao vipaji vimejaa mtaani, atafute vipaji avikuze, haina haja ya mashindano, ni kuangalia malipo yao kwa wakati basi. Haina haja watu siku mbili wanaenda ya tatu wanarudi. Achana nao, anza upya, utapata mwenye taaluma wazuri zaidi, wenye taaluma wazuri zaidi. Yakaja akasema mimi ndo maana naipenda Clouds, ni mabingwa wanatengeneza vipaji, hata itokee watoke watangazaji 10 kwa siku moja bado itasimama. Kwa sababu kwamba mbona Gadi na Habash pamoja na Masudi Kipanya walitoka alafu akarudi tena. Kwa sababu kwamba hao ni kama wamerudi kwao tu, hakuna cha ajabu. EFM na Wasafi hawana watangazaji official, wache wachezeane. Akaja akasema hebu nitajie vipaji vitatu vilivyotolewa mtaani waliopo Clouds bila kupitia redio zingine. Au akaja akasema hakuna kitu wanafanya, mfanyakazi atulie na kufanya kazi kama ya babake, kama kulipwa kwa wakati na kufanya kazi kwa uhuru basi. So huyu hapa anasema kwamba EFM bila kuwalipa wafanyakazi kwa wakati basi watasumbuana sana. Akaja akasema TBC tumekaa pale tunagonga kofi, na kama vipi mchukueni yule anayewapa vyuma vya ITV. Akaja akasema kwamba ila Damange mchana umesuza familia yake, sahihi unatoa tena ushauri. Kukuelewa ni kazi ngumu mno dada wa taifa. Akaja akasema Mange hana rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Akaja akasema kwamba unajikosha, umeambiwa toa vipimo alafu sio kila kitu lazima uongee. Hii habari sio yako, wachi kupite, usilazimishe vitu, wewe zako mbona unawashupalia watu. Akaja akasema kwamba inahuzunisha sana kuona kuna vijana wengi wako mtaani wamesoma tena wana madigrii huko wako very professional, lakini hawajapata nafasi hadi tunalalamika kuwa serikali haisaidii vijana, ajira hakuna. Lakini tunakazania huu upuuzi kama huu inasikitisha mno. Tunapaswa kutambua kuwa sekta binafsi pia inatakiwa kutoa mchango mkubwa kwa ajili vijana wengi tena wapya ambao wako mtaani na wamesoma ila hawana ajira. Yakaja akasema sekta binafsi ni mtu kuwekeza mtaji wake na mkopo kibao. Ni vigumu sana kumbana mtu hapo. Lazima tupambane na wazazi wetu, tupate mitaji tufanye nasi vya kwetu. Hawa matajiri ni watu kama wazazi wetu tu.